Wakati huu tazama Bwana, tunakuja mbele yako kwa unyenyekevu mkubwa, tukikushukuru kwa ajili ya zawadi kubwa ambayo umetupatia sisi watu wenye ulemavu kwa ajili ya mama yetu Mheshimiwa Ikupa. Amekuwa faraja, amekuwa mfariji, amekuwa mtu ambaye mara zote anasimama kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Tunakushukuru sana kwa zawadi kubwa ambayo Mungu sisi watu wenye ulemavu umetupatia kupitia yeye. Baba, tazama, huyu ni mfariji wetu, huyu ni mtu ambaye mara zote sisi tunapokuwa tukilia, yeye anatufuta machozi na amesimama kama mwakilishi wako na amekuwa akikuwakilisha vyema. Baba, tunamweka mikononi mwako, tunamtenga mbali na maadui, tunamtenga mbali na nguvu za giza, tunamtenga mbali na nguvu za giza. Zaidi ya yote, Mungu, tunaomba uendelee kusimama naye, tunamuhitaji, tunaomba uendelee kumpa afya njema, tunamuhitaji, tunaomba uendelee kumpa afya njema, endelea kumpa kibali, endelea kumpa kung'aa, endelea kumpa kufanikiwa pamoja nasi. Mungu, tunakuomba uendelee kusimama naye. Tazama Mungu, hata katika uchaguzi wa mwaka huu 2025 tunamweka yeye mikononi mwako, tunamweka Mheshimiwa Rais mikononi mwako. Hawa watu tunawaweka mikononi mwako, tunaamini utakwenda kuwalinda, tunaamini utakwenda kutuvusha salama, ili siku moja tuendelee kutoa ushuhuda ulio mwema mbele zako. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba na tunaamini utakwenda kutufanyia kama ambavyo moyo wako unataka. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa ya pumzi ya uhai mpaka muda huu tunapumua, sio kwa akili yetu, ila ni kwa neema na rehema zake. Lakini pia ukweli usiopingika, ninapenda sana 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 kukushukuru Mheshimiwa Ikupa. Wewe haukuwa mama tu kwenye maisha yetu sisi watu wenye ulemavu, bali umekuwa mbeba maono na mtu wa kutuongezea mwendo katika safari yetu ya maisha. Wote tulioko hapa hatuongei kisiasa, kwa sababu kuna wengine mtazamo wetu na siasa ni vitu tofauti. Tunaongea uhalisia wa ndani ya moyo wetu. Mama Ikupa, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini pia nipende kusema kitu kimoja kwa niaba ya wenzangu walioko hapa. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu na sauti hii yeyote atakayesikia, Mama Ikupa, tunakuhitaji zaidi wewe unavyotuhitaji sisi katika maisha yetu, kwa sababu wewe umekuwa ni kiongozi na umekuwa mwamvuli katika maisha yetu. Ukweli ni kwamba vitu ulivyovitoa jana, aidha kwa watu walemavu wa kutembea, kwa watu wenye ualbino, kutusaidia mafuta kwa gharama zako mwenyewe pasipo sisi kukuomba, inaonyesha ni nia gani na ni jinsi gani ambavyo wewe umetuweka sisi katika moyo wako. Kwa hiyo sasa tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu na umati huu wote unakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na nirudie ile kauli aliyosema ndugu yangu ya kwamba kama itakupendeza taarifa zako tuweze kuzipata siku unaenda kufuata fomu, tuko tayari kuambatana na wewe, na hata kama hiyo fomu inatoa pesa, hata shilingi 10 10 zetu tutazichanga na tutakukabidhi, utaenda kuchukua hiyo fomu. Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki wewe, watu wote walioko hapa, asimsahau Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akubariki zaidi. Asante sana, Mungu awabariki. Mama yetu, tunakupenda na hatukupendi mdomoni, tunakupenda kutoka moyoni, na jina lako limeandikwa katika mioyo yetu, sio katika vinywa vyetu. Asante sana.
Jamani, karibuni mwenye 500. Naanza mimi mwenyewe hapa. Mwenye 500, mwenye 1000, mwenye ngapi hapo atupe kwenye kapu letu hapa. Tupa. Haya, lete kapu, lete kapu. Wanasema hela hii. Lete kitambaa. Haya, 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 asante, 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 asante. Jamani, mwenye 500, 1000, 2000, elfu ngapi? Hapo. Hapo, hapo, hapo. Hapo, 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 hapo. Mheshimiwa, leo hii fomu yake tunamchangia hapa hapa. Tumbukiza, tumbukiza.
Tumbukiza, mheshimiwa atatualika tu tumsindikize. Jamani, huko mnaokaa kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Kutoa ni moyo. Taasisi ya Hope Disability watatoa shilingi 100,000 kumchangia mheshimiwa. Hapa hawatoi, ila watatoa shilingi 100,000 Hope Disability. Weka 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 weka, mchangie, mchangie mheshimiwa, mchangie. Yaani ni kwa upendo, mchangie mheshimiwa. Mtu aguswe, mtu aguswe. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, karibu. Hapo hapo hapo, haijalishi hata kama una milioni 1 chenji ipo. Hapo hapo, hayo haya, hivyo hivyo jamani. Fomu ya mheshimiwa mbunge wetu, fomu. Nakuona Ima umeshikilia 300,000. Ima umeshikilia 300,000 na hiyo na mfuko huu hapa Ima. Hapa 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 hapa. Nasiria nao na kuona umeshikilia 300,000. Hivyo hivyo Yusufu, nimekuona. Nimeiona shilingi 50. Sio 50, nani 50,000 nimeona. 156,750. Bwana Michael ataleta shilingi 100,000, kwa hiyo tuna 200,000. Naomba nikukabidhi mheshimiwa. Fomu tunakuchukulia, na hata siku ya kwenda ikipungua tutachanga huko huko, tutakuchukulia. Kikubwa ni taarifa tu mheshimiwa. Dada Pili.
Tunaamini utaendelea kutupenda. Labda naweza kuwa na kuchosha kwa maneno haya na kukumbusha kitu. Ninaamini utaendelea kutupenda. Watu kama nyinyi katika dunia hii ya sasa na hasa katika Tanzania ni watu wachache sana. Tumeona watu wenye nafasi zao kiuchumi, wenye nafasi zao kimaumbile, wenye nafasi zao kisiasa, lakini hawajali hata wapiga kura wao wenyewe. Lakini wewe pengine kwanza hatukupigia kura, lakini unatujali, umetuweka siku tatu hapa, siku nne. Hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana ambalo wananchi vizuri peke yake. Mimi kutoka Njombe na wenzangu pengine tumeambia maneno haya, unatosha mwenyewe tu.